Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Ninawasalimuni nyote kwa jina la Bwana Yesu. Karibuni tena katika mwendelezo wa video za masomo na mafundisho yetu kutoka hapa Huduma ya Ufunuo wa Imani, na tunaendelea na mfululizo wa somo la msamaha wa dhambi. Tumejifunza sehemu ya kwanza mpaka ya nne. Sehemu hizo zinapatikana kwenye ukurasa huu, ukipitia unaweza kuziona. Leo tunakwenda kutazamia au kujifunza sehemu ya tano ya somo la msamaha wa dhambi. Somo hili la msamaha wa dhambi limeandaliwa na mtumishi wa Mungu Pastor Robert Mwaisaka kutoka kanisa la Grace and Truth International Church lililoko Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Wasiliana na Pastor Robert Mwaisaka kwa simu namba 0657 9226 58, 0657 9226 58. Huduma ya Grace and Truth International Church inapatikana Mbweni Msati jijini Dar es Salaam, na linasoma kwa nami Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Msamaha wa dhambi, na hii ikiwa ni sehemu ya tano. Katika somo lililopita tuliangalia kwa undani sana kuhusu ukombozi wa nafsi. Tukajifunza kwamba ukombozi wa nafsi unafanyika kwa kufundisha ufahamu wa mwamini, ujuzi ambao ndio elimu ya Kristo. Ukombozi wa nafsi haufanyiki kwa kuita nafsi ya mtu itoke kuzimu. Nafsi ya mwamini haiwezi kukaa kuzimu, kwenye kaburi au kwenye mapango ya Amboni kule Tanga. Hakuna mzimu unaoweza kufunga nafsi ya mtu. Kifungo pekee cha nafsi ni ujinga juu ya jambo husika. Ukitaka kuifungua nafsi, inapasa uipe elimu. Hii ndio sababu huwezi kuitakasa nafsi kwa kutumia damu ya Yesu. Nafsi inatakaswa kwa neno la Mungu. Tusome Yohana sura ya 17 mstari wa 17. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Hapo unaona utakaso wa nafsi unafanyika kupitia neno la Mungu, maana neno la Mungu ndiyo hiyo kweli. Lakini pia Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 23, Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Ukombozi wa nafsi ni hatua ya pili ya ukombozi. Hatua nyingine ya ukombozi ni ukombozi wa mwili. Mwili ni sehemu ya mwanadamu inayomwezesha kuhusiana na ulimwengu unaoonekana au physical world. Mwili ni nyumba ya mwanadamu katika ulimwengu unaoonekana. Mwanadamu anahusiana na ulimwengu unaoonekana kupitia mwili. Ukombozi wa mwili bado haujafanyika. Ukombozi wa mwili ni wakati ujao. Uthibitisho ni katika waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 15 mstari wa 53 hadi 54. Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, nao huu wa kufa uvae kutokufa. Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda. Ukombozi wa mwili ni kubadilishwa kwa miili ya waamini kutoka kuharibika kwa kuvaa miili isiyoharibika yenye utukufu. Ukombozi wa mwili utafanyika siku ya kiyama ya wafu au ufufuo wa wafu na unyakuo. Warumi sura ya 8 mstari wa 19 hadi 23. Kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa mwana wa Mungu. Kwa maana viumbe vyote pia vilitiishwa chini ya ubatili, si kwa hiari yake, ila kwa sababu yake yeye aliyevitiisha katika tumaini.
21. Kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru na kutolewa katika utumwa wa uharibifu, hata viingie katika uhuru wa utukufu wa watoto wa Mungu. Kwa maana tunajua ya kuwa viumbe vyote pia vinaugua pamoja, navyo vina utungu pamoja hata sasa. Wala si hivyo tu, ila na sisi wenyewe tulio na malimbuko ya Roho, sisi pia tunaugua katika nafsi zetu, tukiutumainia kufanywa wana, yani ukombozi wa mwili wetu. Hii mistari inahusu kubadilishwa miili kutoka miili yenye ubadhirifu au uharibifu na kuwa miili isiyoharibika, na huu ndio kufanywa wana. Hiki ndicho ambacho Biblia inasema kitavitoa viumbe vyote kutoka katika utumwa wa uharibifu. Warumi sura 8 mstari wa 11. Lakini ikiwa Roho yake yeye aliyemfufua Yesu Kristo katika wafu anakaa ndani yetu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu atauhuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Nitarudia Warumi sura 8 mstari wa 11. Lakini ikiwa Roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu atahuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake aliyekaa ndani yenu. Kuhuisha ina maana ya kuipa uzima. Ataipa uzima lini? Hii tunaliona ni siku ya ufufuo wa wafu na unyakuo. Tafsiri halisi ya kiama ya wafu ni ufufuo wa wafu, resurrection of the dead. Pia tafsiri ya unyakuo ni kubadilishwa miili ya waamini kutoka miili yenye uharibifu na kuvaa miili ya kutokuharibika. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 12 hadi wa 20, tupatazamie hapo. Basi ikiwa Kristo anahubiriwa ya kwamba amefufuka katika wafu, mbona baadhi yenu husema kwamba hakuna kiama ya wafu? Lakini kama hakuna kiama ya wafu, Kristo naye hakufufuka. Tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yenu ni bure. Naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo, ambaye hakumfufua ikiwa wafu hawafufuliwi. Maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka. Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu. Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea. Kama katika maisha haya tu tumemtumaini Kristo, sisi tu maskini kuliko wote. Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Ufufuo wa Kristo katika mwili Ufufuo wa Kristo katika mwili wenye utukufu ni mfano wa ufufuo wa waamini siku ya mwisho. Kama Kristo alivyofufuka ndivyo waamini watakavyofufuka. Huo ndio ukombozi wa miili, yani kuvaa miili mipya. Ufufuo wa Kristo ni limbuko lao waliolala katika Kristo, yani nao watafufuka kama vile yeye alivyofufuka. Hili ni tumaini la waamini. Tutazame jambo kidogo hapa kwenye waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 15 29 mpaka 32. Au je, wenye kubatizwa kwa ajili ya wafu watafanyaje? Kama wafu hawafufuliwi kamwe, kwa nini kubatizwa kwa ajili yao? Na sisi kwa nini tumo hatarini kila saa? Naam, ndugu, kwa kuwa kujisifu kwangu niliko nako juu yenu katika Kristo Yesu Bwana wetu, ninakufa kila siku. Ikiwa kwa jinsi ya kibinadamu nalipigana na hayawani wakali kule Efeso, nina faida gani? Wasipofufuliwa wafu, na tule na tunywe, maana kesho tutakufa. Hapa utaona Mtume Paulo anasema gharama yote aliyokuwa analipa kwa ajili ya kuhubiri Injili ni bure kama hakuna ufufuo wa wafu. Ufufuo wa wafu ni uhakika kwa waamini. Kuna siku mwili uharibikao utakufa, huu mwili hauwezi ukadumu. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 50. Ndugu zangu, nisemao ni haya ya kuwa nyama na damu haziwezi kuurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kutokuharibika. Hapa utaona mwili wa damu na nyama hauwezi kuingia mbinguni. Ni lazima ufe ili tuvae mwili mpya wenye utukufu. Huu ndio ukombozi wa miili. Lakini pia tazama hapa waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 15 hiyo hiyo mstari wa 51 mpaka 53. Angalieni nawaambia ninyi siri, Hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, na huu wa kufa uvae kutokufa. Siri hii ni kubwa. Hatutalala sote, miili yetu haitakufa, lakini sote tutabadilika. Tutavaa miili mipya, miili isiyoharibika. Ana maana sio wote miili yao itakufa, bali wote miili yetu itabadilishwa, kwa sababu wakati wa ufufuo wa wafu sio watu wote duniani tutakuwa tumekufa. Kwa hiyo walio wazima waamini, miili yao itabadilishwa, na waliokufa watafufuliwa wakiwa na miili ya utukufu. Hapa anazungumza matukio mawili yatakayotokea siku ya mwisho: ufufuo wa wafu na kubadilishwa miili ya waamini walio hai, ambao ndio unyakuo. Unyakuo sio tukio la kupaa angani au kupelekwa sayari nyingine, bali ni tukio la kubadilisha miili kutoka miili inayoharibika na kuwa miili mipya yenye utukufu, glorified bodies, miili isiyokuwa na mauti. Hapa ndipo anapoendelea kwa kusema mstari wa 54 wa Wakorinto wa kwanza sura ya 15, basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo itakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda. Kumezwa kwa mauti katika mwili ndio ukombozi wa miili. Tutazame pia Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kwa maana tajua ya kuwa nyumba ya maskani yetu iliyo ya dunia hii ikiharibiwa, tunalo jengo litokalo kwa Mungu, nyumba isiyofanywa kwa mikono, iliyo ya milele mbinguni. Maana katika nyumba hii twaugua, tukitamani sana kuvikwa kao letu litokalo kwa Mungu. Ikiwa tukiisha kuvikwa, hatutaonekana tu uchi, kwa sababu sisi tulio katika maskani hii twaugua, tukilemewa, si kwamba twataka kulivua, si kwamba twataka kuvuliwa, bali kuvikwa, ili kitu kile kipatikanacho na mauti kimezwe na uzima. Nitarudia kwa usahihi zaidi. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kwa maana twajua ya kuwa nyumba ya maskani yetu iliyo ya dunia hii ikiharibiwa, tunalo jengo litokalo kwa Mungu, nyumba isiyofanywa kwa mikono, iliyo ya milele mbinguni. Maana katika nyumba hii twaugua, tukitamani sana kuvikwa kao letu litokalo mbinguni. Ikiwa tukiisha kuvikwa, hatutaonekana tu uchi, kwa sababu sisi tulio katika maskani hii twaugua, tukilemewa, si kwamba twataka kuvuliwa, bali kuvikwa, ili kila kile kipatikanacho na mauti kimezwe na uzima. Mtume Paulo anafananisha mwili wa mwamini na nyumba. Anazungumza kuhusu mwili mpya kama kao litokalo mbinguni. Mwisho anazungumza kwa kusema, kipatikanacho na mauti kimezwe na uzima. Huu ndio ukombozi wa miili. Mwili wenye uharibifu unaweza kuzaliwa, unaweza kupatwa na magonjwa, unaweza kufa na kadhalika. Utaondolewa kwa kuvaa mwili usioweza kushikwa na mauti, mwili wa uzima. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 13 mpaka wa 14. Nanyi pia katika huyo mmekwisha kusikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri ya Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu, ndiye aliye arabuni ya urithi wetu, ili kuleta ukombozi wa milki yake kuwa sifa ya utukufu wake. Milki yake ni huu mwili unaoharibika. Tulipokombolewa tuligeuka kuwa milki ya Mungu pamoja na miili hii yenye kuharibika. Ndio maana katika miili hii tunangojea ukombozi wake siku ya mwisho, yani kuvaa miili mipya. Anasema Roho Mtakatifu ndiye muhuri wetu kwamba sisi ni milki ya Mungu. Neno arabuni limetafsiriwa kutoka neno la Kiyunani arhabon, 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 A R R H A B O N, arhabon, lenye maana ya sehemu ya pesa au mali inayotolewa kama ulinzi kabla ya kukamilisha malipo ya kitu kilichonunuliwa kwa ujumla wake.
Kwa mfano rahisi wa Kiswahili, arabuni ni kishika uchumba, pesa kiasi inayotolewa kabla ya kukamilisha mahari, inayoonyesha kuwa unamaanisha kumuoa huyu binti asiolewe na mtu mwingine. Kwa mfano, Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 22, naye ndiye aliyetutia muhuri akatupa arabuni ya Roho mioyoni mwetu. Lakini pia Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 5, basi yeye aliyetufanya kwa ajili ya neno hilo hilo ni Mungu aliyetupa arabuni ya Roho. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndani ya mwamini ni uhakikisho au assurance kwamba mwamini atanyakuliwa au atafufuliwa siku ya mwisho. Yohana sura 6 mstari wa 40 mpaka 44. Kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba aliyenipeleka, nami nitamfufua siku ya mwisho. Mwamini yeyote anao uhakika wa kufufuliwa kama akifa au kunyakuliwa kama atakuwepo mpaka siku ya mwisho. Roho Mtakatifu ni uthibitisho kwamba mwamini ni mali ya Mungu. Roho Mtakatifu ni mlinzi wa mali ya Mungu, yani mwili wa mwamini, kuhakikisha kwamba anakombolewa. Huu ni mojawapo ya uthibitisho kwamba wokovu ni wa milele. Kigezo cha kunyakuliwa ni imani katika Kristo na si vinginevyo. Kuweka rekodi sawa, unyakuo ni kubadilishwa mwili kutoka kwenye kuharibika na kuvaa mwili usioharibika, sio kupaa kwenda mbinguni. Unyakuo ni kubadilishwa mili au mwili kutoka kwenye unaoharibika na kuvaa usioharibika. Waefeso sura ya 4 mstari wa 30. Wala msimuhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Roho Mtakatifu ndio utambulisho wa mwamini kwa ajili ya mwili wake kukombolewa. Lakini pia Waebrania sura ya 11 mstari wa 35. Wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa, lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa, wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora. Wasikubali kuokolewa miili hii inayoharibika ili wapate ufufuo ulio bora ambao ni ufufuo kutoka kwa wafu. Ukombozi wa miili ni wakati ujao. Kama vile ambavyo nafsi haiwezi kukombolewa kwa maombi, ndio mwili pia hauwezi kukombolewa kwa maombi. Hii ndio sababu kwa nini hata miili ya waamini inaweza kuumwa, kuchoka au kupatwa na mauti. Mwili wa muamini unaweza kupatwa na kile ambacho mwili wa mtu asiyeamini unaweza kupatwa. Kila ambacho mtu asiyeamini anaweza akapatwa kwenye mwili, ndicho hicho hicho mwili wa muamini pia unaweza ukapata. Sababu ya yote haya ni asili ya uharibifu ulio katika miili hii. Mwili wa damu na nyama hauwezi kuishi milele. Kitakachoishi milele ni roho zilizokombolewa. Msamaha wa dhambi ni ukombozi wa roho, sio mwili wala nafsi. Tunaongojea ukombozi wa miili kutoka kwenye Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 1. Kwa maana twajua kuwa nyumba ya maskani yetu iliyo ya dunia hii ikiharibiwa, tunalo jengo litokalo kwa Mungu, nyumba isiyofanywa kwa mikono, iliyo ya milele mbinguni. Itaendelea katika sehemu ya 6. Ilikuwa ni sehemu ya 5 ya somo la msamaha wa dhambi. Ikiwa ulipitwa na sehemu za nyuma, unaweza kuzitazama, kuzisikiliza katika ukurasa huu wa YouTube. Hii ni huduma ya Ufunuo wa Imani. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii kwa ajili ya masomo na mafundisho mengine, Facebook, Instagram na YouTube kwa jina hilo la Ufunuo wa Imani. Somo hili la msamaha wa dhambi limeandaliwa na mtumishi wa Mungu Pastor Robert Mwaisaka kutoka kanisa la Grace and Truth International Church lililoko Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Kuwasiliana na Pastor Robert Mwaisaka kwa simu namba 0657922658, 0657922658. Huduma ya Grace and Truth International Church inapatikana Mbweni Msati jijini Dar es Salaam, na limesoma kwenu nami Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Tukutane katika sehemu zingine zitakazofuata za somo la msamaha wa dhambi.
Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni.
Utukufu kwa Mungu.